Tanzania hatukuwaza hata siku moja mchele wetu tutaukuta kwenye shelf za supermarket za Ulaya, parachichi zetu tutazikuta kule.
Tamba tumuogopi yoyote. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mwacha apite mbele, apite mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais,
Mtazamaji wa TBC1, niko katika kichaka, na hiki sio kichaka kingine, ni kichaka cha nyanya, tukionyesha mafanikio ya kilimo cha nyanya kilichofanyika hapa katika kijiji cha Majengo kilichopo katika kata ya Galapo hapa wilayani Babati mkoani Manyara. Karibu katika kipindi cha Kesho Bora. Kesho Bora leo hii kama nilivyotangulia mtazamaji, tuko katika mkoa wa Manyara na hapa tunashuhudia mafanikio ya kilimo cha nyanya kilichofanywa na kijana msomi wa digrii ya kwanza. Yeye ameachana na shughuli za ajira, ameamua kujiajiri kupitia kilimo. Jina langu ni James Lerombo na mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Kesho Bora.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais,
Mtazamaji, hapa sasa niko na yule kijana ambaye nimekuambia yeye ni msomi wa shahada ya kwanza, degree kabisa, msomi na shamba. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Jitambulisho kufahamu.
Kwa majina naitwa Silveri Madiwa, nimehitimu chuo kikuu cha Dar es Salaam, shahada ya ualimu. Nimeamua kuingia cha nyanya ya dhahabu F1 na kuachana na ualimu kidogo. Sio kwamba nimeachana na ualimu, hapana. Wakati nasubiria ajira ya ualimu nikasema nisikae bure, nifanye kilimo.
Hapo hapo. Umemaliza chuo, umehitimu chuo na umekuja mtaani.
Ndio.
Nini kilikusukuma uingie kwenye kilimo au tangu mwanzo ulikuwa unafanya kilimo?
Hapana, sikuwa nafanya kilimo, bali kuna siku nilikwenda kumtembelea rafiki yangu mmoja anaitwa Joseph. Na yeye ni muhitimu wa elimu ya muhitimu wa shahada ya kwanza ya ualimu.
Shahada ya kwanza.
Naye alikuwa analima nyanya ya dhahabu F1. Ndipo aliponishawishi na mimi nikaingia kwenye kilimo, lakini before sikuwahi kufanya kilimo kabisa.
Sawa. Mtazamaji, huyu ni kijana ambaye kama alivyotangulia kusema yeye ni msomi lakini yuko shambani. Leo tunafanya tofauti kidogo, tunaanza na mkulima alafu mwisho tukutana na mtaalamu. Nataka uniambie hatua za kufanya kilimo cha nyanya kwa sababu tuko kwenye kilimo cha nyanya na shamba linapendeza. Na hongera kwanza kwa shamba zuri.
Ndio. Ndio, asante sana.
Ulifuata taratibu zipi hasa? Kwa kwanza hatua ya awali kabisa, hatua ya awali ya wewe kuanza kufanya kilimo hichi ilikuwa kipi?
Hatua yangu ya awali kabisa, kwanza nilikwenda dukani nikanunua mbegu. Baada ya kununua hii nyanya nikaenda nikasia kwenye trays, wanaita viriba vile. Baada ya kusia pale, baada ya siku 21 nikaileta shambani. Baada ya kuileta shambani, shamba likiwa limeshafanyiwa maandalizi ya kutosha.
Huko huko kwenye tray ulizoenda kusia zile mbegu.
Ndio.
Tuelezee kidogo utaratibu ukoje, unasiaje, unahudumia vipi ikiwa katika kitalu?
Sawa. Baada ya kuisia ile mbegu, huduma yake ya kwanza kabisa unaipatia maji. Baada ya kuweka maji, miche iliota vizuri. Baada ya kuota ikawa kama na siku 10, 15, nikapuliza dawa ya ukungu mara mbili. Baada ya kupuliza dawa ya ukungu mara mbili, miche ikawa tayari kwa ajili ya kuja shambani.
Kwa ndani ya siku 21 miche yako ikawa tayari kuja kupandikizwa huko shambani.
Ndiyo, baada ya hapo miche ikawa tayari kuleta shambani, ambapo shambani tayari nilikuwa nimeshapandaa siku 5 kabla. Kuandaa nimeandaaje? Nimepiga tuta hizi, nimezipasua katikati, nikaweka mbolea ya samadi. Baada ya kuweka mbolea ya samadi, nikachanganya na udongo. Yaani hapa katikati ya tuta hapa, nimepasua katikati, nikachanganya udongo wa kawaida na mbolea ya samadi. Baada ya hapo nikaweka maji, nikafungulia hii drip hizi kwenye hii tuta ili tuta liloane vizuri kwa ajili ya kuweka mche.
Kwenye kupanda sasa, hatua ya upandaji ulikuwa unapandaje?
Ndio. Ndio. Hatua ya kwanza ya upandaji nilikuwa naangalia distance ya tuta moja hadi jingine.
Nafasi zile.
Ndio, nafasi. Hiyo nafasi ya kutoka tuta moja hadi jingine ni sentimita 75.
Moja kwa mtaalamu kabisa.
Ndio. Kuna nafasi pia ya kutoka mche mmoja hadi mche mwingine. Kutoka mche mmoja hadi mwingine ni sentimita, nilikuwa napima sentimita 30 mpaka 40. Kwa hiyo kuna miche ambayo ina sentimita 30, miche mingine na umbali wa sentimita 40.
Sawa. Kwenye kuotesha sasa, kwenye zile shimo ambazo ulikuwa unachimba huko ndani, mara nyingi wanasema kuna ile mbolea ya kuoteshea, kwa sababu umeweka samadi, bado kuna haja ya kuweka mbolea, na wewe ulifanyaje?
Ndio. Baada ya kuweka samadi siwezi kuishia hapo.
Kuna mbolea za kukuzia na mbolea ya kupandia ambayo tunaiita DAP. Ni mbolea ya kiwandani. Hii mbolea kwenye hatua za mwanzoni kabisa huwa inawekwa kati ya wiki 2 mpaka 3 zile za mwanzo baada ya kuweka mche wako chini. Kwa hiyo baada ya kuleta mmea wangu shambani nikaunyunyizia maji, baada ya wiki 2 nikaweka mbolea ya DAP. Nilipoweka mbolea ya DAP nikasubirisha wiki 2 nyingine nikaweka mbolea ya Nitrabor.
Kazi ya hiyo mbolea ni nini? Kwa sababu unajua wewe sio mtaalamu, lakini ni mkulima ambaye tunaona manufaa ya kile ulichokifanya.
Ndio. Kazi ya ile mbolea kubwa kabisa kwanza ni kukuza mche. Yaani unaposema mbolea ya kupandia, maana yake unapoiweka chini, mche unakuwa unapata shina zuri, shina linakuwa nene lenye afya kwa ajili ya kuleta watoto. Ndio.
Baada ya hapo nini kilifuata sasa? Umeweka mbolea ile ya kukuzia.
Baada ya kuweka mbolea ya kukuzia, nikaweka mbolea, I mean mbolea ya kupandia, nikaweka mbolea ya kukuzia ambayo ni NPK sasa. Hiyo ni mbolea ya kiwandani pia. Hiyo ni baada ya wiki 2 bosi wangu, sawa eh? Baada ya wiki 2 nikaweka NPK. Baada ya kumaliza NPK nikaweka mbolea za kuchavusha maua sasa, ambayo ni mbolea ya Nitrabor. Ni ya kiwandani hiyo pia. Hizo ni wiki 2 zimepita tena nikaweka Nitrabor. Baada ya wiki 2 mbele tena nikaweka mbolea ya Nitrabor tena mara nyingine kwa ajili ya kuchavusha maua na kuendelea kukuza watoto ambao ndo hizi nyanya sasa.
Kwa baada ya hapo sasa ndo tumefikia katika hatua hii.
Ndiyo, baada ya hapo sasa ndipo mnaona matunda haya sasa yameshakuwa makubwa. Baada ya matunda kuwa makubwa, sintaacha kuendelea kuweka mbolea za viwandani, nitaendelea kuweka mbolea za viwandani mpaka nitakapomaliza kuchuma nyanya zangu zote.
Naona nyanya inavutia kabisa. Na ni mara ngapi sasa, ni mchumo wa ngapi maana leo tumefika, unaniambia leo wateja wamefika shambani kwa ajili ya kufanya mauzo.
Ndiyo.
Ni mara ngapi?
Ndugu mwandishi, nyanya yetu leo tunachuma mara ya 4.
Mara ya nne, lakini unaona bado kama ni mpya hivi.
Ndiyo. Nyanya ni mpya kabisa.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza na unaungana nasi, kipindi hewani ni Kesho Bora. Na leo hii tuko Babati Galapo. Hapa tumekutana na mkulima msomi. Yeye ana degree ya kwanza ya ualimu, lakini licha ya yeye kuwa msomi, yuko shambani anachafuka na udongo na anapiga hela kupitia kilimo cha nyanya ambayo leo hii tumemkuta hapa. Umesema ni mara ya nne unachuma.
Ndiyo.
Tuambie, tusaidie tu mtazamaji ajue ni kwa kiasi gani mavuno umekuwa ukiyapata. Labda mchumo wa kwanza ulipata mazao kiasi gani?
Sawa sawa.
Lakini pia natamani nijue eneo lako lina ukubwa gani.
Ndugu mwandishi, nataka nikujulishe kwamba kwanza kabisa eneo letu hili unavyoliona lina ukubwa wa ekari 1. Ekari moja ina uwezo wa kubeba miche 8,000. Kwa hiyo unavyoona hili eneo lote hili lina miche 8,000 ya nyanya ya dhahabu F1 kutoka East West Seed. Kwa hiyo mchumo wa kwanza kabisa kwenye shamba langu hili nilitoa kreti 50 ambazo ni sijui tunaziita tray au nini, ni kreti 50 tumezitoa.
50. Tunaita crate hivyo hivyo, crate za nyanya.
Ehe. Tumetoa kreti za nyanya 50 hapa kwa mchumo wa kwanza. Mchumo wa pili tulitoa kreti 85 kwenye shamba hili hili lenye miche 8,000. Mchumo wa tatu tumetoa kreti 120.
Kwa siku zinavyozidi kwenda inazidi kuongezeka.
Ndiyo, siku zinavyozidi kwenda nyanya zinazidi kuongezeka shambani. Ina maana zinazidi kuiva, ndipo mazao yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo tunategemea leo kuchuma mchumo wa 4. Hatujui zitatoka kreti ngapi, lakini tunakadiria kwenye kreti 180 mpaka 200.
Safi kabisa.
Ndio.
Hem, tuambie soko lilikuwaje? Yaani kwa sababu michumo yote hiyo, naamini umepata hela kiasi ama au soko pagumu?
Ndugu mwandishi, wasije wakanivamia. Nataka tu nikujulishe kwamba kwenye mchumo wa kwanza nimechuma kila kreti nilikuwa nauza shilingi 50,000. Kwa hiyo hapo utakalculate mwenyewe, utafanya hesabu zako mwenyewe ndugu mwandishi. Wasije wakanivamia, naomba ulinzi taratibu hapo.
Hapa najua niko na tajiri ambaye ametoka shambani huko.
Ndio. Kwenye kila kreti hakuna bei iliyoshuka chini ya 50,000. Mchumo wa kwanza kreti 50 nikauza kwa shilingi 50,000. Mchumo wa pili kreti 85 nikauza kwa hiyo hiyo bei ya shilingi 50,000. Mchumo wa tatu kreti 125 na nikauza kwa bei hiyo hiyo ya shilingi 50,000.
35.
Na leo na chuma hii mara ya 4 nauza bei hiyo hiyo shilingi 50,000 ndugu mwandishi.
Hongera sana.
Asante.
Shambani kuna lipa. Hem, tuambie sasa, najua katika safari yako yote hii ya upandaji wa hii nyanya kuna changamoto umezipitia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni changamoto zipi zimekukabili hasa?
Ndugu mwandishi, Labda tu kwa kukujuza kwamba changamoto zilikuwa ni nyingi, hasa kipindi hichi cha mvua. Changamoto kubwa ni za mnyauko na fungus. Na changamoto zote hizo nilikuwa
Nataka unielezee, ukisema mnyauko, nyanya ilikuwa inaathirikaje?
ndio.
Nyanya inapata shida gani hasa?
Ndugu mwandishi, mnyauko huo unaanzia kwenye majani ya nyanya haya. Huwa yananyauka kabisa, yanabadilika rangi, na kama unavyojua kwamba mmea ili uweze kutoa matunda lazima uwe na rangi ya kijani. Kwa hiyo unapopata mnyauko, maana yake matunda hayapati chakula. Kwa hiyo kupitia huo mnyauko unaweza ukakosa mazao kabisa. Ndugu mwandishi, ipo hivyo.
Kingine, changamoto nyingine, wadudu labda?
Changamoto nyingine ni fungus ya kawaida, ambapo pia kama unavyoiona nyanya ya dhahabu F1 inaweza kupigana na changamoto kama hizo sana, sio kidogo, inapigana sana na changamoto kama hizo.
Kwa hiyo mbegu pia inastahimili hayo magonjwa.
Mbegu inastahimili sana changamoto kama hizo, ndugu mwandishi.
Ikoje hiyo sasa? Ilikuwa inaathiri vipi nyanya yako?
Hiyo fungus haina tofauti sana na mnyauko, ambapo nyanya inapopata fungus ina stop uzazi, ina maana yake inasimama uzazi, haiendelei kuzaa tena. Maana yake mazao yanakuwa hakuna. Ndio hivyo ndugu mwandishi.
Sawa. Sasa wewe umeingia shambani na ni msomi.
Ndio. Ndio.
Una nini cha kujivunia tangu umeingia shambani na unajuta kwamba ulichelewa kuingia kufanya kilimo?
Ndugu mwandishi, labda nikwambie, nilikuwa naona kama, yani nimejiona kama nimechelewa sana kuingia kwenye kilimo. Hapa sasa hivi tunapoongea najiona nipo mahali sahihi kabisa. Ndio.
Kwa kipindi chote hicho ambacho umefanya sasa kilimo, una nini cha kuambia vijana?
Ndio.
Kwa sababu kuna vijana wengi wamegraduate au wamemaliza vyuo kama wewe, lakini hawaamini katika kilimo.
Ndio. Nataka niwaeleze vijana wenzangu kwamba kilimo kinalipa sana. Cha muhimu wenyewe wasiwe wavivu, maanake wakubali kuja kwenye kilimo na kuwekeza kwenye kilimo, kwa sababu ndugu zangu kinalipa sana kilimo. Wewe fikiria mchumo wa kwanza tu kreti 50, ule ni mtaji wa mtu. Kwa hiyo mishahara mingi sana ya mtu kwa mwaka mmoja.
Ni mishahara mingi ya mtu kwa mwaka mmoja.
Kwa hiyo vijana wenzangu, njoeni kwenye kilimo, kinalipa sana.
Sawa. Maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani? Labda una nini cha kujivunia kwamba ingekuwa sio kilimo nisingekuwa hapa?
Bwana, kupitia kilimo sasa hivi nataka niwaambie kwamba nimenunua pikipiki mpya aina ya King Lion. Nina duka lenye thamani ya milioni 6. Pia nina viwanja na mashamba.
Hongera sana.
Asante.
Mtazamaji wa TBC1, huyo ni kijana Silveri ambaye yeye anafanya kilimo na mafanikio anayaona. Bahati nzuri shamba unaliona, yeye yuko hapa na amekuambia mafanikio alionayo. Hii ni Kesho Bora ya TBC1.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Mtazamaji wa TBC1, hapa niko na mkulima mwingine, naye ni mnufaika wa kilimo cha nyanya, lakini alichoniambia ni kwamba uwezeshaji pia wa serikali umekuwa manufaa katika kufanya kilimo. Nimefika shambani kwake, yeye ana umeme, hatumii mafuta kuvutia maji. Hem, tuambie kidogo, jitambulishe wa kufahamu na kusikia.
Kwa majina naitwa Ibrahim Ramazani, ni mkulima wa nyanya.
Bwana Ibrahim, tunazungumzia kilimo ambacho unafanya. Ni kwa kiasi gani kimekuwa rahisi kwako? Kwa sababu tumefika pia kwako kuna umeme shambani kabisa.
Swala umeme, mwanzoni nilikuwa natumia mashine za kuvuta maji, ila naishukuru serikali kwa kunifikishia umeme, nafanya kazi yangu kwa wepesi.
Ni kwa kiasi gani sasa imekuwa rahisi wewe kufanya kilimo chenye tija?
Imekuwa rahisi kutokana na serikali imenifikishia umeme hapa, kwa hiyo imenifanyia urahisi, namwagilia kwa haraka.
Kuna watu wanaogopa kuingia katika kilimo. Una nini cha kuambia? Kwa sababu wewe sasa una
Na washauri wasiogope kuingia kwenye kilimo kwa sababu kinalipa. Imenipatia fedha nyingi, nimenunua gari, kwa hiyo nashukuru.
kulima, una gari kupitia shambani.
Kwa kupitia mbegu hii nilioilima aina ya dhahabu, mpaka nimenunua gari aina ya Kenta, na ni mbegu moja bora na ni nzuri.
Sawa kabisa.
Ikiingia sokoni wateja pia wanaikubali, ni ngumu na inakaa, inavumilia safari refu.
Sawa sawa. Na hapa nimekutana na wateja ambao wamekuja kununua nyanya hizi. Mambo vipi?
Safi.
Hem, tuambie, huko kuna uhakika wa soko au mmekuja kulangua huku wakulima tu?
Hapana, uhakika wa soko kwa sasa hivi upo. Mimi napeleka hii nyanya Bambare, Potea mpaka Mnenia. Nikifika sokoni wakina mama wananyang'anyana.
Ni nyanya wa uhakika, mkulima amefanya kazi yake vilivyo.
Yaani hii nyanya ni ya uhakika, hata usafiri wake naposafirisha kwenye pikipiki na ning'iniza kama punda nimembebesha mzigo, naweza nikakuta imevunjika nyanya moja au mbili.
Sawa sawa.
Soko la nyanya sasa hivi likoje huko unapoenda? Jitambulishe kufahamu.
Kwa majina naitwa Huseni H. Mbisha, ni mnunuzi wa nyanya nafanya biashara Babati Galapo. Lakini soko kwa sasa ni nzuri na nyanya hii ya Zabu F1 ni nzuri, wateja wanahitaji kwa sababu ina muda mrefu bila kuharibika kwenye biashara, inakaa muda mrefu.
Bado kuna watu hawaamini katika kilimo. Kuna nini cha kuambia?
Mimi nawashauri vijana wenzangu waje kwenye kilimo ili waweze kuzalisha mazao mengi, wapate mali nyingi, sababu kilimo kinalipa.
Ukitaka mali unaipata shambani, mtazamaji. Niko na mnunuzi mwingine, jitambulishe tukufahamu.
Naitwa Shaibu Ramadhani Omari. Mimi ni mnunuzi wa nyanya. Nyanya hii kwa ubora nimeisifu, ni nzuri sana. Ina ganda gumu na ina uwezo kustahimili kukaa kwa muda mrefu.
Twende kwenye bei sasa. Mkulima ananufaika vipi? Kwa sababu amelima shamba lake, ametumia gharama kubwa sana. Soko huko likoje kwa maana ya unapopeleka huko?
Kwa sasa hivi naona soko kidogo lina unafuu tofauti na kipindi cha nyuma kilichopita. Kwa sasa hivi nahisi kama vile mkulima atakuwa ananufaika, maana bei inatoka. Tofauti ya hapo nyuma tulipokuwa tunachukua huwa tulikuwa tunababaika kisoko. Kwa sasa hivi soko ni zuri, halina shida.
Nimeambiwa kreti moja ni 50,000, ni kweli au ni zaidi hapo?
Ni sahihi, kreti ni shilingi 50,000.
Ukifika sokoni kule ni zaidi hapo bila shaka.
Kwa sokoni huwa tunategemea na siku ambayo soko ukikuta liko wazi na huwa tunauza bei ya juu. Kama soko litakuwa limejaa basi tunauza 50,000.
Kwa mfano ukinunua shambani hapa 50,000, matarajio ya kuuza kule ni kiasi gani?
Kwa sasa hivi tukinunua 50 huku na huwa tunapandisha bei kutokana na jinsi tutakavyokuta soko limekaa. Na huwa tunapandisha bei baada ya kuona kule sokoni hamna kitu.
Makadirio ni shilingi ngapi?
Makadirio ya shambani huwa tunauziwa 50,000, kwa kule tunauza 60,000 mpaka 70.
Sawa. Mtazamaji, shambani kunalipa kwa sababu hata kama hutalima basi unaweza ukafanya biashara ya mazao haya na wewe ukapata tija. Hawa ni wanunuzi ambao leo hii watavuna hapa Galapo na kupeleka katika masoko mbalimbali hapa katika mkoa wa Manyara wilayani Babati. Hii ni Kesho Bora ya TBC1.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Karibu tena mtazamaji, baada ya kusikiliza wakulima na wanunuzi, sasa hapa niko na mtaalamu ambaye yeye sasa atakwenda kujibu zile changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili wakulima wa nyanya. Ni mtaalamu kutoka kampuni ya usambazaji wa mbegu East West Seeds kutoka hapa Babati katika mkoa wa Manyara. Mambo vipi?
Poa, mambo ni aje?
Jitambulishe tukufahamu.
Kwa majina naitwa Lucas Claudio, ni bwana shamba au mtaalamu wa kilimo kwa mkoa wa Manyara.
Hongera sana.
Asante.
Kutoka kampuni ya East West, wataalamu wa kilimo unajua wako wengi.
Yaani kweli kutoka kampuni ya East West Seed.
Sawa. Nilikuwa nazungumza na wakulima hapa, changamoto ni nyingi wameelezea katika kilimo cha nyanya. Ndio wamevuna nyanya hizi hapa, lakini changamoto za magonjwa na wadudu.
Ndio.
Nyie kama wataalamu, mtu anakabiliana vipi na hizo changamoto?
Changamoto ya kwanza ambayo mkulima anatakiwa aitatue ni kuchagua mbegu sahihi. Tunaposema mbegu sahihi ni mbegu ambayo ina uwezo wa kupambana na changamoto zote zinazopatikana mazingira ya shambani. Sasa ukiwa na mbegu ambayo ni sahihi, kama mkulima wetu aliyelima mbegu hii hapa kama tunavyoiona, kuna changamoto amezipitia, lakini kulingana na ubora wa mbegu hii ya Dhahabu F1 imefikia mpaka hatua amefikia hatua hii. Endapo angepanda mbegu ambayo sio mbegu sahihi kwa lengo la kupata matokeo yaliyo bora, asingeweza kufikia hatua hii. Lakini nje ya mbegu bora zipo tena, unawezaje kutatua changamoto nyingine? Kwa mfano, kuna njia asili za kupambana na changamoto za shambani. Kwa mfano, mkulima anastahili afanye maandalizi mazuri ya shamba. Hiyo ni kitu cha kwanza, maana yake labda kulilima na kutengenezea kama tunavyoona ilivyotengenezewa hivi. Kitu kingine cha pili ni mkulima anatakiwa ahakikishe shamba analolima kuwe na at least mita 2 kwenye changamoto ya kuwa na majani mengi au kupunguza majani ya shambani. Kwa nini? Kwa sababu kuna uwezekano mkubwa magonjwa yote atakapokuwa anapiga dawa au wadudu au changamoto nyingine zikawa zinatoka kule, kama zipo karibu sana na majani marefu pasipo kufanyia palizi, zikawa zinakuja mazingira ya shambani. Sasa hiyo ni ya kwanza. Alafu ya pili, ni mkulima lazima ahakikishe pale ambapo shamba lake sasa liwe linafanyiwa usafi wakati wote. Tunaposema wakati wote, sio wakati kila siku, ni pale ambapo anapokuwa ameona kwamba Shamba lake limeanza kutengeneza dalili yote ya kuwa na majani shambani, kwa sababu inaweza ikapelekea ikatengeneza mazalio ya nini, ya wadudu, na sio wadudu tu, hata changamoto ya fungus, hasa msimu huu wa mvua. Majani yanapokuwa mengi, yale majani yanatunza unyevu, yanaweza yakapelekea kutengeneza magonjwa ya fungus kwenye mmea.
Sasa nimeona shamba hili ni safi kweli kweli. Hichi ni kipindi cha mvua na najua magonjwa ni mengi sana katika kipindi hiki, na najua wakulima wanakabiliana na hizo changamoto sana. Ni dawa zipi ambazo sasa zinampasa mkulima aweze kupambana na magonjwa husika ambayo imekuwa changamoto katika kilimo cha nyanya?
Kama vile nilivyosema, zipo sumu nyingi ambazo mkulima anaweza akapiga shambani, lakini kwa siku ya leo nitataja baadhi ya viambata vya sumu. Kwa mfano, kuna kwenye dawa ya kukinga, tunasema mkulima atumie kiambata cha Mancozeb, yani sumu ambayo ndani yake kuna kiambata cha Mancozeb. Na pia tena kwenye kukinga, anaweza akatumia copper oxide. Hiyo pia inatumika kwa ajili ya kukinga mmea ili usiweze kushambuliwa na magonjwa ya fungus. Kama unavyofahamu, huu msimu wa mvua kunakuwa na majani muda mwingi ya nyanya yanakuwa yapo na umande. Kwa hiyo ni rahisi kushambuliwa na nini changamoto hiyo. Sasa hapo kwenye sumu za kukinga, lazima mkulima ajue kopa ipi yenye ubora au sumu ipi ambayo ina copper oxide yenye ubora au ina mancozeb yenye ubora, ili aweze kukinga na kupata matokeo yaliyo mazuri. Sasa kwenye dawa za kutibu, hasa kwenye changamoto ya fungus ambayo sasa ni msimu wa masika ambao tutajikita kwa siku ya leo. Kwa mfano kuna dawa ambayo ina kiambata cha Metalax. Ni sumu ambayo inaweza ikatibu pia pamoja na kukinga. Kwa hiyo mkulima akipata ambayo ni sumu yenye ubora wa hali ya juu, kuna uwezekano akapata matokeo ambayo ni sahihi. Sumu nyingine ambayo dawa yote ambayo ina kiambata cha azostrobin au viambata azostrobin ni kiambata ambacho kinapatikana kwenye sumu nyingi ambazo na chenyewe kimegawanyika, lakini ndani ya viambata hivyo vikiwa ni kiambata ambacho kinatengenezwa na kampuni inayotoa sumu zilizo bora, maana yake mkulima hataweza kupata changamoto ya aina nyingine yoyote. Kitu cha namna hiyo.
Okay, mkulima amefanikiwa kufanya kama huyu sasa na ametueleza mafanikio. Kitaalam sasa, mtu akilima ekari moja anaweza kavuna kiasi gani cha nyanya? Na faida kama unaweza ukanitajia anaweza karibia ngapi? Kwa sababu ameniambia crate moja ni 50,000.
Kwa lugha ya kitaalamu ambayo ni standard ambayo kila mtu anaweza akawa anaifahamu, kwa mfano kwenye Dhahabu F1, kima cha chini mkulima anaweza akapata tani 35 na kima cha juu anaweza akapata paka tani 75. Kwa nini zinatofautiana?
Tunazungumzia kilo 70,000 kwa lugha rahisi.
Tani ya. Kwa nini zinatofautiana? Pale ni ambapo pale kila mkulima anakuwa na huduma tofauti ya kuhudumia mmea. Kwa pale utakapokuwa umeweka nguvu kubwa ya kuhudumia mmea, maana yake utapata kiwango kikubwa. Utakapokuwa umeweka kiwango kidogo cha uhudumiaji utapata kiwango kidogo. Lakini sio kidogo, sio kwamba ni mkulima atatoka kwenye reli au atapata hasara, bado atapata faida ambayo inaweza sio ikawa faida kubwa tofauti na mtu aliyopata labda tani 75.
Sawa sawa. Bado kuna watu ni waoga kuingia shambani. Wewe ni mtaalamu na mko shambani kuhakikisha wakulima wanalima ipasavyo. Una nini cha kuambia?
Nachowaambia kwamba wasisubutu kulima peke yao, wajaribu kulima na wataalamu. Na wataalamu bora tunapatikana East West Seed, kwa sababu sisi hatukuuzii mbegu tu, pia tunakutembea na kukupa utaalamu wa aina yoyote ile, ili tuweze kuhakikisha wewe unapata matokeo ambayo sisi kama kampuni tutayatamani na wewe kama mkulima utayafurahia.
Hebu tuambie, ni kwa mfano nyanya hii mkulima anavuna kwa kipindi cha muda gani hasa tangu ameanza mavuno? Leo hii hapa tumezungumza naye amesema ni mara ya 4 anavuna. Ni kwa kipindi gani anapaswa kuvuna?
Mivuno ya mbegu yetu hii ya Dhahabu F1, mkulima anaweza akavuna kuanzia mivuno 12 mpaka 16.
Kwa safari bado ni ndefu hapa. Leo ni mara ya 4.
Hii ni safari mara ya 4. Ndio maana ukiangalia kiwango cha upangaji wa matunda na matunda haya yote unayoyaona hapa, yote yanaweza kuwa na ukubwa wa namna hii endapo tu mkulima akiendelea kuzingatia kuupa chakula maji kwa wakati na kuupa mbolea kwa wakati, ambapo mbolea ni chakula cha mmea, lakini na maji yanasaidia ili mbolea iweze kuchukuliwa kwa urahisi na kufanya tunda liwe lenye ukubwa. Kwa hiyo mkulima yoyote atakapokuwa amelima dhahabu, kitu kama hicho atakiona. Cha msingi ni huduma Za kila hatua pale anapokuwa amevuna, baada ya mivuno miwili, mvuno wa tatu akivuna, tunamshauri aweke mbolea. Na mbolea zipo nyingi, zipo tofauti tofauti. Sasa hizo tofauti tofauti ndio pale sasa inabidi sasa waturudie sisi kama vile wataalamu. Mtaalamu, hapa nimevuna mvuno wa pili, naenda mvuno wa tatu. Nikivuna mvuno wa tatu niweke mbolea aina gani na kwa kiwango gani?
Tuambie kwa faida ya watazamaji ambao sasa wako mbali na nyie. Ni mbolea yenye kiambata gani?
Ni mbolea yenye ni mbolea ambayo ina virutubisho, tuseme kiambata. Huku tunasema virutubisho kwenye mbolea. NPK yoyote ile yenye ubora mkulima atastahili atumie, au mbolea ile ambayo ina kiwango kikubwa cha calcium oxide pamoja na boron, hasa kwenye hatua ya maua hii na pamoja na matunda kuyanenepesha, ni muhimu sana akapata mbolea namna hiyo. Kwa akikosa mbolea yote ambayo ina virutubisho vya NPK, aje mbolea yote ambayo ina virutubisho cha calcium oxide, boron pamoja na nitrogen, kwa sababu pia itasaidia kufanya mmea uendelee kuwa na nguvu na kunenepesha matunda.
Mtazamaji wa TBC1, kauli ya ukitaka mali utaipata hapa shambani tumeshuhudia hapa Galapo katika mkoa wa Manyara, hapa katika wilaya ya Babati. Huyu ni mkulima msomi, ana digrii ya kwanza. Yeye ameingia shambani, hakujali elimu yake, lakini ameamua kuchafuka, lakini mafanikio ya kuchafuka yanaonekana. Shamba hili la nyanya linavutia. Amefanya kilimo na tija ameiona. Amesema maisha yake yamebadilika. Sisi kipindi cha Kesho Bora leo hii hakina la ziada. Matumaini yetu kuwa na wewe umepata wasaa wa kujifunza, lakini pia upate hari ya kuingia shambani ufanye kilimo kama alivyofanya kijana huyu. Mimi ni James Lerombo na mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Endelea kutazama vipindi mbalimbali vinavyokujia hapa hapa TBC1 penye ukweli na uhakika.
Tusikae mitaani, wanawake kwa waume, mazao bora